Ni kwamba mgomo wa wahudumu wa afya umeathiri utoaji huduma katika hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu kwa wiki 3 sasa. Kulingana na wahudumu wa afya, walisusia kazi kwa sababu ya kucheleweshewa mishahara na marupurupu. Wagonjwa wanaofika katika hospitali hiyo wanaagizwa kutafuta huduma za matibabu katika zahanati zingine zikiwemo za kibinafsi.
Sasa nilimleta juu ya kuanguka, akateguka hii mguu. Wakati ameteguka hii mguu, kumleta hapa ni kuvurutwa mguu na kuwekwa hii mawe ya chini. Na wakati aliwekwa, hata daktari hakujagi kusema ako aje, anawachwa tu hivyo. Na niko na wiki 4. Namuhamisha na nini, na sina pesa ya kumtoa. Na sio mtu ati utaambia umshike mkono hivi muende, ni mtu utamuinua na apige duru.
Mwenye ako ndani ndio anashughulikiwa tu kidogo kidogo, lakini sio sana. Lakini mwenye anatoka nje hakuna kutibiwe.
Hiyo hospitali ningeweza kumwomba gavana wetu aweze kulipa madaktari juu waligoma, tuko na wiki 3 sasa hawafanyi kazi. Na kama ni watu wa mama wakikuja kupewa watoto, wakikuja kuzaa huko wachukuliwi, wakikuja huko wanafukuzwa. Haya, kuna wakati unapata huyo mtu unamsaidia unampeleka level 4 hapa Kiandutu, na pia ni ya serikali, anaenda huko huko na huko nako anafukuzwa juu hawafanyi kazi. So tungetaka kuomba Nyoro alipe hawa watu na ndio huduma tuendelee kuipata.